Hizi ni ripoti za W News kupitia Wasafi Media, na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, na ripoti kutokea hapa eneo la Chang'ombe Juu jijini Dodoma. Na kama unavyoona hali halisi ambavyo ilivyo katika eneo hili, hiki kilikuwa ni kiwanda cha utengenezaji wa furniture, na kama unavyoona hali jinsi ilivyo, hakuna kitu chochote ambacho kimesalia katika eneo hili. Na chanzo cha moto hapa, mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji anaelezea kwa ukubwa, lakini mmiliki wa kiwanda hiki anaeleza pia, anasema kwamba ni zaidi ya milioni 20 zimeweza kuteketea kutokana na thamani ambazo zilikuwa katika kiwanda hiki kidogo ambacho kiko katikati ya maeneo ya makazi ya watu. Kupitia W News ya Wasafi Media, ripoti kamili ni hii hapa.
Tulipata taarifa ya kuwepo kwa moto eneo hili la Chang'ombe B majira ya saa 10 na dakika 30 za alfajiri, na mara moja kwa haraka sana tulitoa gari letu muda huo huo bila kuchelewa, na hapa kwenye eneo la tukio walifika saa 10 na dakika 36. Kwa hiyo tumia takriban dakika 6 kutoka pale kituoni kwetu mpaka kufika hapa eneo la tukio. Na kweli walivyofika walikuta moto ulikuwa ni mkubwa, tayari ulishasambaa eneo kubwa, ni kama vile ulishashika kwenye kiwanda chote. Kwa hiyo waliendelea kuuzima ule moto, lakini pia na kuhakikisha kwamba hauendi kwenye majengo mengine au hausogei kwenda kwenye maeneo mengine. Ulikuwa ni moto mkubwa kwa sababu kama mmiliki alivyohojiwa na akasema, anasema yeye alipokea taarifa hizi za kuwepo kwa moto eneo lake majira ya saa 10 kasoro, lakini ile kughafilika kutoa taarifa kwa wakati kwa jeshi la zimamoto na uokoaji, taarifa kituoni zilikuja kufika saa 10 na dakika 30. Yaani maana yake ni karibu lisaa lizima hapo katikati moto unaendelea kuwaka, na ikizingatiwa kwamba hapa shughuli iliyokuwa inaendelea hapa ni kiwanda cha furniture. Kiwanda cha furniture kinakuwa na takataka nyingi za mbao, kinakuwa na vumbi la mbao, kinakuwa na mazalia mengi ya mbao. Kwa hiyo moto ukishika unakuwa ni wa haraka sana. Ukichelewa kidogo moto unakuwa ni mkubwa kwa muda mfupi. Na ndicho kilichopelekea kuungua kwa eneo lote, na vitu vilivyokolewa kama walivyoshuhudia, kama mwenyewe alivyosema, ni vichache sana vile ambavyo vilikuwa mbali na moto ulikoanzia, lakini moto ulizingira kiwanda kwa muda mfupi sana. Na kama tulivyomhoji mmiliki wa kiwanda anaitwa ni Venus Mbagile mwenye umri wa miaka 46 na kabila ni Mhehe. Na kama alivyotangulia kusema kwamba wakati moto unatokea hakuwepo, alikuwa safarini Iringa, lakini alilazimika kurudi, na mpaka tunavyoongea sasa hivi hapa naye yuko eneo la tukio hili akiwa anaendelea kuona nini kilichotokea. Lakini pia tumejaribu kuangalia na kutafuta kwamba pengine chanzo cha tukio hili ni nini. Mpaka sasa hivi bado hatujawa na uhakika wa moja kwa moja kwamba hatuwezi kulisema sana, lakini bado kuna viashiria vya kwamba hatujui kwamba ni nini hasa chanzo, kwamba umeanzia wapi. Lakini tujaribu kuhojioji mashuhuda waliokuwepo, lakini na majirani na yeye mwenyewe kama anavyosema, inawezekana moto ukawa ni moto wa makusudi. Moto wa makusudi, yani sio moto ambao umewaka wenyewe. Ni moto wa kutengeneza, ni moto wa kulazimishiwa kuwaka. Kwa sababu kama itakumbukwa ni ndani ya miezi 14 palitokea tena tukio la moto. Kwa hiyo mpaka tunavyoongea leo ni miezi 14 tu, ambayo ni sawa na mwaka mmoja na miezi kadhaa. Tukio linajirudia tena. Lakini pia tukajiuliza kwamba kwa nini ijirudie mara kwa mara hivyo? Wakati mwingine zinakuwa kuna kuwepo na sababu. Lakini sababu kubwa tunayoiona wakati mwingine haya ni maeneo ya makazi. Inawezekana labda pengine biashara inayoendelea hapa labda jirani haitaki. Na ili serikali ilishaelekeza kwamba kama unafanya shughuli inayoendana, fanya shughuli inayoendana na eneo husika. Kwa hiyo ukiangalia vizuri kama tulivyowahoji majirani, tulivyohoji waliokuwepo, inawezekana hata mahusiano nao sio mazuri sana. Majirani na shughuli iliyokuwa inaendelea hapa ya karakana. Kama unaofahamu karakana za ambao wakati mwingine kuna mashine zinapiga kelele sana usiku. Pengine mtu anataka kulala, mashine inapiga kelele. Kwa sababu hata mamlaka zinazohusika zilielekeza haya mambo. Kuna maeneo ambayo yametengwa ya makarakana, watu waende kule. Lakini pia lingine, kuto kuchukua tahadhari.
Tumejaribu kuangalia, hapakuwa hata na kifaa chochote cha kujikinga na majanga ya moto, licha ya kwamba vilivyokuwa vinaendelea hapa ni vitu ambavyo ni hatarishi kwa moto. Na ndio moto ulikuwa mkubwa kwa haraka sana, kwa sababu kulikuwa na tina, kulikuwa na polish, kulikuwa na zile solvent zile wanazoyeyushia material zao kwa ajili ya kung'arisha vifaa vyao. Kwa hivyo vyote hivyo ndivyo ambavyo vinawaka kwa haraka sana. Lakini tahadhari hazikuwepo za kutosha. Lakini pia sisi kama tunashauri ni Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, moja, kuwa na vifaa vya kujikinga na majanga ya moto. Lakini pili, kuzingatia au kujua namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni 114. Kwa sababu kama hiyo namba ingetumika vizuri na wangekuwa wanaijua wakaitumia vizuri kuanzia mlinzi wake na wengine wanaozunguka eneo hili, maana yake madhara yasingekuwa makubwa hivi. Fikiria taarifa, moto umeanza kuwaka saa 10 kasoro. Sisi tumepata taarifa saa 10:30. Tumetumia dakika 6 kufika hapa. Maana yake tungewahi zaidi na tungeokoa zaidi. Lakini jambo la tatu ambalo hili ni la kushauri hata mamlaka zinazohusika, ikiwemo halmashauri ya jiji na wengineo, watu kupangiwa maeneo ya kufanyia kazi kulingana na kazi inayofanyika. Sio kupangiwa tu, wao wenyewe wanatakiwa waende waombe. Kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya karakana, kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo. Hiki ni kiwanda kidogo kidogo. Sasa kiwanda kama iko katikati ya makazi nayo sio nzuri sana kiusalama. Sasa inaweza katokea lolote. Pengine leo tunasema labda pengine ni mahusiano mabaya kati ya kiwanda na wanaozunguka kiwanda. Lakini je, ingeweza katokea hata bahati mbaya hata hitilafu ya umeme, inakuwa ni ngumu sana kuwaokoa watu. Kwa sababu ukuta wa kiwanda nyumba ya mwananchi. Serikali haishauri hivyo. Serikali imetenga maeneo kulingana na kazi husika inayofanyika. Kwa hiyo tuzingatie hayo. Lakini pia swala la kinga na tahadhari dhidi ya majanga la moto ni swala la kila mtu kuchukua tahadhari. Kila mtu hakikisha kwamba anajua namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini pia kama huijui hiyo, hata namba ya polisi uijue, ukiwapigia wale tunafika. Lakini kwa sababu tupo wote, kwani usipige moja kwa moja kwetu? Lakini pia wakati mwingine hata mwananchi unapoona kwamba kuna sintofahamu yoyote, kuna sehemu za kuripoti. Tusichukue sheria mkononi. Kinachoonekana hapa pengine kuna mtu alichukua sheria mkononi, kwa sababu tunaendelea kufanya utafiti bado. Tusichukue sheria mkononi, tusubiri mamlaka zinazohusika zifanye kazi. Lakini pia na ninyi wananchi mfike sehemu zinazohusika kutoa malalamiko yenu kama yapo. Kama yapo, kama hayapo acheni kazi ziendelee. Lakini kuchukua sheria mkononi ni kinyume na utaratibu, ni kinyume na sheria. Mimi ni hayo tu. Mwisho kabisa, mimi niwape pole sana mwenye kiwanda, lakini pia na wengine wote ambao wameguswa na tatizo hili la kuunguliwa kwa moto, kwa sababu ni janga hili. Hapa kuna watu ambao wamepoteza kazi hapa, kuna watu ambao walikuwa na vifaa vyao hapa, kuna watu ambao leo hawajui watamkia wapi. Kwa hiyo wote hao wameguswa kwa namna moja au nyingine.